Mimi kama mkurugenzi wa kampuni ya Utegi Technical Enterprises Tanzania International Limited imeniwia radhi kuthubutu kusponsor shughuli hii ya michezo kwa sababu tatu kuu. Moja, sherehe ambayo tunaelekea au maadhimisho ambayo tunaelekea kuyahitimisha tarehe 14 mwezi wa 10 ni maadhimisho ambayo yatadumu milele kwenye kumbukumbu ya wananchi na wageni wanaoishi kwenye nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ya muasisi wa uhuru wa nchi hii marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Bahati nzuri kwa sisi watu wazima tumepata kumwona na kushiriki naye kwenye shughuli mbalimbali. Nakumbuka wakati ninafanya kazi kwenye viwanda vya umma, aliwahi kutembelea kiwanda kimoja ambapo anafanya kazi nikapata nafasi ya kukaa naye japo kwa mara moja siku hiyo, lakini sitasahau busara alizokuwa nazo na uzalendo aliokuwa nao, ambao sasa hivi nauona tena kwa huyu kiongozi wetu mashuhuri wa serikali ya awamu ya tano. Alikuwa anapenda nchi yake, anapenda watu wananchi wa nchi yake. Alifanya kila kitu inalowezekana ili kuhakikisha kwamba maisha ya wananchi wa Tanzania inakuwa bora. Sisi kama kampuni tumeona hakuna mchango zaidi ambao tunaweza kutoa zaidi ya kuhamasisha vijana washindane kwenye mchezo wa mpira ili hatimaye siku ya kilele ya sherehe au maadhimisho haya tuweze kumpata huyo au washindani, na hao washindani pia tumekubali kuweza kuwasponsor kwa kuwapa vikombe na zawadi mbalimbali ambazo zitatolewa kwenye sherehe hiyo. Baba wa Taifa ameweka msingi mzuri, msingi mzuri ambao hautabomoka na ni msingi ambao naamini itaendelea kuwepo hata ndani ya Afrika, kwa sababu hapa mlivyo wote vijana ambao nawaona mmetoka mikoa mbalimbali kutoka hapa kwenye nchi yetu ya Tanzania, lakini hakuna anayeuliza mwenzie wewe ni kabila gani. Wote tunatembea kifua mbele kwa kuamini kwamba uraia wetu wa Tanzania ndio identity pekee au ndio utambulisho pekee ambao ni muhimu kwetu kuliko makundi yale madogo madogo ya kikabila ama ya ukoo.
Timu zilizoshiriki katika haya mashindano yetu ilikuwa ni timu 48. Hizi timu 48 zilikuwa katika kategori tatu. Kulikuwa kuna kundi la vijana wenye umri chini ya miaka 15, zilikuwa timu 16. Kulikuwa kuna timu za vijana wenye umri kuanzia miaka 17 mpaka miaka 29, pia zilikuwa timu 16. Lakini pia kulikuwa kuna kundi la wazee veteran, kwa sababu pia tuliona tusiwatenge, wao pia walikuwa na timu 16. Ukijumlisha hizi timu zote tunapata jumla ya timu 48. Lakini kila timu, kila kundi lilikuwa likicheza kwa kujitegemea. Timu za watoto zilicheza kivyao mtoano. Kwa hiyo michezo hiyo ilianza toka tarehe 14 mwezi wa 9 2019 na ilizinduliwa na kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani mstaafu Mohamed Mpinga. Yeye ndiye aliyezindua hayo mashindano kwenye uwanja wa TANESCO Msigani. Na michezo hii iliendeshwa kwa kila weekend. Kila Jumamosi na Jumapili zilikuwa zinashiriki timu zote kuja uwanjani na kucheza. Kwa hiyo kwa kuwa timu hizi zilikuwa zikicheza kwa njia ya mtoano, kwa kila weekend zilivyozidi, tulipokuwa tunakwenda kwa kila weekend hizi finali, na maana kila kundi zimebaki, kwenye kundi la wazee zimebaki timu 4, kwenye kundi la vijana zimebaki timu 4, na kwenye kundi la wadogo pia zimebaki timu 4. Kwa weekend ya kesho Jumamosi na Jumapili itacheza nusu pili. Ndio itakayokuwa weekend ya mwisho kwa ajili ya kilele cha maadhimisho. Kwa hiyo labda pengine timu ambazo zimeingia nusu finali katika kundi la timu za wadogo. Timu ambazo zimeingia nusu finali kundi za wadogo ni timu ya Msigani B, timu ya Andrew Academy, timu ya Baruti FC pamoja na timu ya Black Emity kutoka Malamba Mawili. Kwa upande wa timu za vijana miaka 17, timu ambazo zimeingia nusu finali ni timu ya Saruti wanaojiita Black Boys, na kuna timu ya Kibamba CCM, Kuna timu ya 750 FC ya Mbezi pamoja na timu ya BQ kutoka Mbezi Makonde. Na kwa upande wa timu za veteran kuna Msigani Veteran, kuna chama cha waandishi wa habari TASWA, TASWA FC, kuna timu ya Mtikati pamoja na timu ya Global Publisher. Kwa hizo ndizo timu ambazo zitaingia katika hatua ya nusu finali siku ya Jumamosi na Jumapili kuelekea kilele cha maadhimisho, ambapo sasa fainali zake sasa ndio kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba tujaribu kushauriana na wenzetu walioko uwanja wa Taifa ambao wamedili na michezo mingine ikiwepo na mchezo wa bao kama alivyosema hapa mwenzetu kwamba mchezo wa bao vipi, michezo hii mingine ikiwepo michezo ya ngoma ngoma kwa vikundi mbalimbali, hayo yanaendelea kwenye uwanja wa Taifa. Ambapo kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 14 michezo hii itakuwa inafanyika uwanja wa Taifa, na kama nilivyosema mwanzo kwamba michezo fainali hizi inawezekana zikafanyika uwanja wa Taifa kwa sababu uwanja wa Taifa umetengwa uwanja wa Uhuru kufanyia haya maadhimisho. Sasa uwanja wa Uhuru ni mdogo kutokana na maadhimisho yenyewe jinsi yalivyo, na kuna mabanda mengi yanajengwa mle ndani, kuna vikundi mbalimbali vimewekeza mle ndani vitu mbalimbali. Sasa wanajaribu kuangalia nafasi endapo itatengwa nafasi sasa kwamba hizi fainali zichezeke mle ndani ama zicheze zilikokuwa zinachezeka, alafu zawadi zake sasa zikapokelee uwanja wa Taifa ambapo ni tunazungumzia uwanja wa Uhuru, shamba la bibi. Kwa hiyo hizo ndizo timu ambazo zilishiriki na hayo ndio mashindano ambayo tumekuwa tukiyafanya kwa kipindi cha mwezi mmoja. Zawadi katika mashindano kwa upande wa mpira wa miguu, mshindi wa kwanza atapata kombe kubwa, mshindi pamoja na mpira mmoja. Mshindi wa pili atapata mpira peke yake. Lakini pia kuna medali kwa ajili ya wachezaji katika mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Kwa hiyo hatuna mshindi wa tatu katika haya mashindano yetu. Tuna mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Mshindi wa kwanza anapata kombe kubwa na mpira mmoja. Mshindi wa pili anapata mpira peke yake. Lakini tuna zawadi za mchezaji bora kwa kila kategori, tuna zawadi ya mfungaji bora na kipa bora.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.